Dad, I'm so happy umerudi tena. Nilikuwa najisikia upweke bila wewe, lakini sasa hivi ninayo furaha kukuona tena my dad. Karibu nyumbani. Thank you dad for coming back na kufight kwa ajili yetu.
Nimefurahi sana kwa wewe kuweza kurejea. Baba, hujui namna ambavyo Sharon alikuwa ananisumbua huku nyumbani. Kila siku baba yangu yuko wapi, baba yangu yuko wapi? Nilikuwa natamani sana nikuone. This is the best surprise ever mmewahi kutupatia. Na my kaka. Dad, karibu nyumbani. Tulikumisi. Daddy, we was missing you, waiting for you all the day, and wishing you come back to us. Daddy, we was missing you, we was waiting you all the day, and wishing you come back. Daddy, we love you, we was waiting for this moment to tell you that we love you with all our heart, and our heart is with you. We love you, our dad. Thank you for coming back to us. This means a lot to us.
Wanangu Sara, Sharon, Marco, nawapenda sana. Nyinyi ni kitu cha thamani katika maisha yangu. Naombea kila siku Mwenyezi Mungu akapate kwenda kuwabariki na kuwafungulia kila aina ya baraka mbele yenu, kwa sababu mmefanyika baraka katika maisha yangu. Mnanipenda baba yenu, nami nawapenda pia. Asanteni kwa nyimbo nzuri, nimeipenda. Na ngoja niwaambie kitu kimoja, hata kama nakufa sasa hivi, Mr. Joseph, nitaomba kibali cha kuamka tena ili niwaone wanangu. Nawapenda sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyonijalia ya watoto. Namshukuru sana, mmekuwa faraja kubwa sana. Naombeni basi nikapumzike wanangu, nimechoka.
Eti wewe unayemtetea dada yako ameenda wapi sasa? Manake nikiangalia hapa hayupo, na nilishamwambia Erica kama anatoka na kurudi usiku. Umeona jana amerudi saa ngapi? Unasema mama nisiongee, nisiongee. Hivi unaweza kuvumilia hata kama una nyumba yako ukavumilia vitu vya namna hiyo? Nimekuuliza tu Emily, unamtetea huyu dada yako. Mimi nakwambia huyu dada yako ana kazi za kujiuza. Sijakosea kabisa, kwa sababu haiwezekani mtu hana kazi ya kufanya, hana chochote anachokifanya, anarudi saa 6 usiku. Ni jambazi. He? Kama sio kazi za kujiuza anaweza kufanya kazi gani nyingine? Wewe unamwona dada yako yuko sawa, hiyo kichwa chake kiko vizuri. Najuta zile pesa zangu ambazo nilipeleka kumsomesha. Ni bora ningeziweka Daniela, nikazila, nikajua nimekula pesa zangu, kuliko hii takataka ambayo niliamua kuipeleka shule. Ni takataka, uchafu tu, hana adabu, mtoto asikii.
Mama, mbona unatuchanganya wote? Dada mi sijui anapoelekea, na nimejaribu kuongea naye sana, lakini naona anisikilizi na mambo anayoyafanya anayoyataka yeye. Mama, lakini bado yule ni mtoto wako, hupaswi kumwekea vinyongo na visasi wala kumsemea maneno mabaya. Mama yangu, unampatia laana na atateseka katika hii dunia sana, kwa sababu mama humwongelei vizuri. Najua Erica ana matatizo mengi sana na anakosea vitu vingi sana, lakini mama, hebu tumuombee. Yawezekana katika akili yake kuna vitu anavyopitia, labda ni vigumu yeye kuweza kuvisimamia mwenyewe. Mama yangu, wewe ni mama bora sana. Najua unapomwangalia dada Erica unafikiri kama vile umefeli kuweza kutupatia huduma na pia malezi bora. Hapana mama, dada Erica amechagua njia yake ambayo anaiona yeye ni sahihi, lakini mimi kwangu wewe ni mama.
Sasa kama amechagua njia yake, unategemea atakuja kukaa hapa kwangu? Aje akae hapa kwangu kwa kuchagua njia yake? Atafute sehemu ya kwenda, kwa sababu Daniele, sina sehemu ya kuhifadhi watoto kama wale, ni kupigwa na dunia tu.
Kinachotakiwa ni Erica apigwe na dunia, afundishwe na ulimwengu, ajue namna ambavyo thamani ya mama ilivyo kubwa duniani. Na anafikiri kwamba nitaona uchungu na kwenda kumwokoa. Hapana, mtoto nimemzaa mwenyewe, nitafunga tumbo langu na kanga ili nisisikie uchungu. Mwache dunia imfunze. Nimejaribu kukaa na dada yako, nimemweleza vitu vingi sana, lakini Erica hanielewi. Unataka ambiwe na nani? Na Mwenyezi Mungu ashuke? Haiwezekani. Mimi ndo mama yake ninayeona mbali vya leo na vya kesho. Ya anaviona hivyo, hana anachokiona. Kwanza ananidharau, manake mtu unayemwambia kitu anarudia kitu kile kile, hizo ni dharau.
Mama yangu, tulia, unafika mbali sana mama. Hebu subiri, labda tuzungumze naye kwa mara ya mwisho. Mama, nakuahidi hata mimi nitajaribu kuzungumza naye. Emily, nakuahidi hilo, na mama nakuhakikishia, asiponisikiliza tena unaweza ukaamua ukafanya kitu chochote kile. Mama, hupaswi kukasirika. Haya maisha ni mafupi sana, tunapaswa kuwa na furaha. Mama, mimi niko hapa na chochote unachohitaji mama yangu nitakupatia. Sioni haja ya wewe kuendelea kupigizana kelele na dada Erica, na Erica hawezi kukusikiliza. Sasa kwa nini tuendelee kupigizana naye kelele? Tumwache kama ulivyosema, dunia imfunze, itamfunza na atarejea tena mama. Ila sitaki kukuona kwamba umekasirika. Umeteseka sana na sisi, ni muda wako wa kula matunda. Hivi mama ataniambia nini? Yaani nikikaa kila wakati ni kelele tu kelele na yeye. Wacha bwana, nikahudumie na watu wengine niweze kupata pesa, kwa sababu katika hii dunia usipokuwa na pesa unadharaulika. Na ndio maana hata familia yangu inanipigia kelele bila kujua kwamba mimi mtu mzima. Wacha Erica nikaopoe pesa kwa lile danga langu. Nakaa hapa nafanya nini? Eti nikae ndani, nikae ndani. Hivi mama anajua kwamba hizo pesa zinakuja? Come on. Mama aliishi 19 kweusi. Mimi naishi maisha ya leo ya science na teknolojia. Naishi maisha ya iPhone, Samsung, eh? Naishi maisha ya masimu mengi makubwa. Sasa nakaaje? Nakaa tu hivyo. Biashara, matangazo, eh? Eh? Lazima nipate pesa. Erica, nimezamiria hilo ili wale wote walionisumbua waanguke dhidi yangu na watanipigia magoti. Wacha niende zangu.
Mama, leo inaonekana ni siku njema sana, na nimeamua kuja kukusalimia mama yangu, sijakuona siku nyingi. Najua mama huwezi kukaa mbali na mimi, na ndio maana mwanao Larry nimekuja nije nikusalimie baada ya kupita kipindi kirefu kidogo. Vipi mama yangu, mzima wewe, unaendeleaje? Nilikuwekea kiasi cha pesa kadhaa katika akaunti yako ili kuweze kukusaidia katika matumizi yako. Najua mama yangu, kwa sasa tunakuwa tuonani mara kwa mara, kwa sababu na mimi nataka niijenge familia yangu kama wewe na baba mlivyoijenga ya kwenu na ikasimama vizuri, na ndipo mimi nami nikapatikana. Ukanilea kwa maadili mazuri, ukanikuza vizuri, na ndio maana leo kijana wako Larry niko hapa kwa sababu ya ile nidhamu ambayo ulinifundisha. Mama yangu, vipi, unaendeleaje mama? Kunjua moyo wako mama, tuwe kama zamani mama yangu.
Larry, wacha kunipamba kwa maneno mazuri. Larry, sikiliza nikwambie. Niambie kwanza, umemwacha yule mke wako Kisisinde ama bado uko na yule mke wako? Kwa sababu kama hujamwacha yule mwanamke, hayo ni matusi mwanangu. Yaani hata uje hapa unanisalimia kwa namna gani, haiwezi kunisaidia. Moyoni mwangu nina uchungu mkubwa, unategemea inanisaidiaje? Larry, nilishakwambia mama yako nina tatizo gani. Yule mwanamke simtaki baba, simtaki, ananilogea nyumba yangu. Angalia namna ambavyo tunafarakana. Wewe Larry wa kukaa mahali wiki mbili nzima hujaja kuniona mimi mama yako, unatengeneza familia eh? Familia gani baba? Familia na nani? Hivi unafikiri mimi nitakuwa na radhi na hao wajukuu ambao utaleta? Nikuulize tu, mnafikiri hata mtapata wajukuu? Nani amesema? Larry, kama umeamua kunitukana matusi mama yako na huku unanipuliza baba, nenda nenda.
Mama, ni nini ambacho kimekufanya umchukie Andrea kiasi hichi?
Mbona Andrea sio mwanamke mbaya? Mbona Andrea anakuheshimu sana? Mama, kwa nini unakuwa ni jeuri kiasi hicho cha kushindwa kukaa pamoja na mkweo mkakaa mkazungumza? Mama, ina maana wewe ungeelewana tu na Andrea ukampenda kwa sababu ndo mwanamke ambaye nimempenda katika maisha yangu. Maisha yangeenda vizuri kwetu mama yangu. Mbona unakuwa hivyo? Mimi naamini kabisa baba hakuchaguliwa wewe, alikupenda ndani ya moyo wake, na ndio maana mama yangu ukaweza kudumu na mzee wangu na mpaka pale umauti ulipomkuta. Mbona na mimi mama yangu unashindwa kunipatia nafasi niweze kumpenda mwanamke ambaye nampenda katika maisha yangu? Kwa nini unataka kuniletea uchungu na kifo? Mama, nikikwambia Andrea ameshikilia maisha yangu, huwezi amini mama yangu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kukueleza mama yangu, lakini Andrea alisimama na mimi akanisaidia. Niliogopa kukuambia kwa sababu niliona mama utakufa kwa presha. Mama, sikiliza nikwambie, mpende Andrea. Hata ikitokea sipo katika hii dunia, mama, mpende Andrea. Andrea ni mwanamke ambaye sijui nikuambiaje. Sitaki kukueleza kwa sababu utawaeleza na wengine, na sipo tayari kuweza kukueleza leo hii. Ipo siku nitafungua kinywa changu, lakini mama, nakusii tena, mpende Andrea. Hakuna mwanamke kama Andrea. Alinifanyia kitu kikubwa sana katika maisha yangu, sitokuja kumsahau. Na ikitokea nimeingia kaburini, bado upendo
Umekuja nyumbani kwangu kuja kumsifia mke wako. Ndio, unataka nimpende mke wako. Mimi ni mume wake. Larry, unampenda mke wako, inatosha baba. Sio lazima na mimi nikaanze kukaa nampenda huyo mwanamke. Mimi simpendi mwanamke huyo. Sasa utaamua mwenyewe, utanyoa, utasuka. Ina maana kama unampenda huyo mwanamke wako, wewe mpende tu huyo mwanamke wako. Sahau kuhusu mama yako. Sahau ulisha kuaga na mama, na mimi nizike kama ulivyomzika baba yako. Larry, unaweza ukaenda baba, unaweza ukaenda, nitolee kichefuchefu hapa. Kendi ananitosha, Kendi ananitosha mimi. Ni mtoto wa dada yangu, lakini ananifaa kuliko wa kwangu mwenyewe ambaye nimemzaa. Naweza nikasema hivyo hata dunia ikasimama ikaniona, lakini sitaki wewe uwe na yule mwanamke. Ni bora ukae hujaoa kuliko yule mwanamke. Mbona leo huku jikoni kunanukia vitu vizuri namna hii jamani? Jamani, mambo ya Otto hayo, mambo ya kaka mpenzi ndo ambaye anapika namna hiyo. Imekuwaje leo jamani? Ha? Otto huyu, ina maana kama kunanukia vitu vizuri namna hiyo, si atakuwa nakanga na vidole sasa. Hey. Fatuma Kibadule jamani, leo nimepata mpishi. Naingia nyumbani pananukia maanjumati. Nasikia harufu ya vitunguu saumu vya viungo viungo, yani vitu vitamu kama nini. Huyu mtu apika nini? Leo apata wapi hela? Leo anataka kunifanya nini? Kwa sababu sio kwa kupika namna hiyo. Fatuma Kibadule ni sijamzoea Otto kukaa jikoni na kupika namna hiyo. Imekuwaje jamani? Au kapata kitu kipya nini? Manake huyu kakaangu huyu kwa kuja kaka mpenzi tena. Kwa kuja na wanawake wa tofauti tofauti hata simuelewi. We vipi? Mwenye kichwa kama kirungu cha Mjapani. Na kichwa chako kinavometameta utasema sijui nini yani. Kilichokuleta humu ndani we bibi nini? Umekuja kunifuata mie uje uniekee tashtiti bibi eh? Sikiliza nikwambie. Huyo mzee Grayson sio tu baba mkwe. Sasa hivi ni babangu mzazi. Upo bibi? Sasa hivi unajichimbia shimo nakwambia na utajizika mwenyewe. Naona umevaa shati la kubwa jinga eh? Na unafikiri unanitishia sana eti unapika na shati hilo, shati la kuendea sijui wapi kanisani, sijui wapi umepika nalo mwenyewe, unajidai bibi sasa umefika ndo mapenzi yamekolea. Bibi, wacha nikwambie, kama ulivyoingia kwenye hii nyumba ndivyo utatokea. Na huyo bwana kama amekwambia hapa amegaiwa, wacha nikwambie hana kipande wala kisululu, mtalala nje nje ya mlango. Bibi, unafikiri huyo bwana nina kazi naye? Aku, lakini ndani kwangu hamlali. Huku tu nilimpa hifadhi akakaa. Kwa hiyo bi mkubwa, ujipange.
Mshenzi mkubwa wewe.
Umezoea kumlaghai baba mkwe na leo niko hapa. Nakwambia nitakuumbua. Kama ambavyo ulivyofanya maisha yangu yakawa magumu mpaka nikafungwa gerezani, ndivyo nitakavyokuumbua. Unafikiri Happy nilifurahi? Sikufurahia kitu chochote. Na wacha nikwambie, Otto ndo kwanza nimemweka mkononi. Hapa ni mkononi tu. Nampikia maanjumati matamu. Mtoto jiko. Wewe ulikuwa unalijua jiko wewe? Wacha nikwambie, Happy najua kupika. Happy mama maakuli. Wewe umekaa tu kutwa kucha kujiuza. Mwangalie ulivyokaa wewe. Utasema ngedere mzee. Unanitishia? Unamtishia nani maisha? Kama nje nitalala, bwana Otto nampenda ndo bwana wangu huyo. We kinachokuuma mie kuvaa shati lake na kuja kupika kitu gani? Wewe ulinyimwa usimpikie bwana? Ukazunguke. Vipi bwana? Tena usinifadhaishe moyo. Naona sasa hivi na baba mko unamtaka.
We bibi, usinichanganye mie nimtake baba yangu. We vipi wewe jamani, una laana. Ndo maana hata wafungwa gerezani nakwambia, na utahangaika utatangatanga na maisha nakwambia. Kama ndo robo mzee unaniita mimi kama nyani mzee? Wacha nikwambie, mimi ndo toto toto tena toto kweli kweli. Naitwa Fatuma Kibadule aka Sikinde, eh? Nilikimbia kilometa zamani sana na sasa hivi niko mjini. Nilikimbia umande bibi, na sasa hivi ndo hivi maisha yangu kama burudani. Mcheki baba yangu alivyokuwa na mavitu hivi, unafikiri mimi mtoto wa masikini kama ulivyokuwa wewe? Mpaka ujisogeze sogeze kwa mtu asiyekuwa na akili timamu ndo uweze kupata kula yako? Bibi, sikiliza nikwambie, sasa hivi mie mtoto wa kibopa, mtoto wa mdosi, kugombana na masikini Kibadule najitafutia lahana ujue, eh? Pesa zimenishamiri, pesa zimekisiri, pesa zimezijaza kama kitu gani? We utaniambia nini bwana? Bibi mwizi wewe, yani umekuja kuiba tu, na sura yako ilivyopauka utasema muhogo uliokauka ambao hata kusagia kwenye unga hauwezekaniki. Eh? Hapo umekutana na Fatuma Kibadule. Mie ndo Kibadule mwenye kibadule zangu. Bibi, unafikiri nilikosea kujitoa Sikinde kujiita Kibadule? Sikukosea. Jina la kuingilia mjini. Hapi kitu gani bwana? Umeishiwa nyimbo mwenzako. Mie nitapiga jitaa, mtacheza nyinyi. Sasa nione kama mtalala katika hii nyumba. Na hicho chakula ulichopika bi mkubwa nitakila, na nyumba hii hutolala na kuhakikishia.
Naona unanitafuta maneno na siko tayari kuweza kuzungumza, kwa sababu nikifungua maneno yangu unanijua vizuri Happy. Sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, sina muda wa kupigishana kelele na jambazi sugu. Nina muda wa kumpikia bwana ale manjumati matamu ili anipende zaidi. Kama una muda wa kudanga, endelea kudanga. Bibi, angalia usipate magonjwa, manake magonjwa nje nje, na ninavyokuona hata huo ugonjwa yawezekana ushauokota. Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, akuogope nani wewe? Ndani tunalala na chakula hauli. Utajua kama mimi Happy mwanamke na nusu ama mwanamke robo tatu, tutaona.
Hivi au watoto nane nawalipia shule? Manake Maua sijatoa hata senti 5. Ama ha? Chris alikuwa ananidanganya, ana pesa huku ndani. Manake yule baba kwa usiri, yawezekana alikuwa ameficha, labda kuna kibubu ama alimkabidhi mwalimu. Nani anawalipia wale watoto shule? Kwa sababu sasa si wangekuwa wamerudishwa ada. Mbona sijalipa? Mbona sijatafutwa? Ama mwalimu alikuwa anatembea na baba yao wale watoto? Manake Chris mambo mengi. Na Maua unafikiri naweza nikamwachia Chris hivyo tu? Kesho lazima niende kule magereza akanipe na mimi changu kwa kunichakaza. Yaani mpaka ninapopita wanaume hawaniangalii vizuri. Natafuta mume wa kunioa sasa hivi, nani ananiangalia? Anapita upande, mitoto mitatu, baba mfungwa. Naenda wapi mimi? Maua siwezi kukubali hata kidogo, lazima nilipe ule bwana. Adela, mbona unaenda taratibu namna hiyo Adela? Nilitarajia sasa hivi kazi iwe imeisha. Eh? Huyo kakangu sijamsikia la nini wala la nini, bado yuko na yule bikikongwe. Adela, mbona unanihangaisha? Mbona unanifanya moyo wangu unatapatapa? Nimekupa kazi nikijua rafiki yangu wewe unaweza ukaichangamkia dakika 2-3 na ukamaliza kila kitu. Eh? Manake sikuelewi Adela, una lengo gani? Ama na wewe umeshaungana sasa na yule mwenda wazimu mwanamke wa Lari, umeungana naye? Niambie nikujue Adela.
Nitafute mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia kazi, maanake hii kazi inatakiwa iishe mara moja jamani. Kendi, sina uvumilivu na nijua rafiki yako. Ninachotaka kukiona ni matokeo tu. Mambo ya kuona wanafatana fatana, kuona sijui wanatongozana, sijui vimepanda vimeshuka. Adela, mimi sitaki mambo ya mapenzi. Mapenzi, mapenzi hayo vipi? Mapenzi yalipotea zamani sana, watapendana wao bwana. Adela, niambie, nipe mikakati.
Kwani bibi vipi? We kakako unamjua vizuri. Nisipoenda naye taratibu nafikiri kuna kitu chochote ambacho tutapata pale. Wacha nikwambie, kaka yako ni smart katika akili. Kwa hiyo ni lazima nicheze naye kismart. Ni mdogo mdogo. Relax Candy. Kwani una shida gani? Uniamini Adela? Tumefanya kazi ngapi pamoja? Mpaka leo hii unashindwa kuniamini. Sikiliza nikwambie Candy. Huyu mbuzi anakaribia kunyonyolewa manyoya. We kaa tu, utakusanya manyoya ukafukie na yale matumbo tumbo. Nyama tuachie wenyewe. Sikiliza nikwambie Kendi, tena unisikie kwa makini. Mimi ninapofanya kazi yangu naifanya kwa ustadi mkubwa na sitaki niache hata alama, na ndio maana unaona inachukua muda mrefu. Utakuja kunishukuru baadaye. Tulia,